Wasomi wa kada mbalimbali, wanasayansi na wanafunzi wakiwa katika mhadhara wa uprofesa uliofanyika ukumbi wa Nkrumah uliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mhadhara uliobeba maudhui ya dola, soko na kushindwa kwa taasisi ulitoa mapendekezo mbalimbali katika maeneo ya utendaji, uongozi, masuala ya ushirikiano wa nchi na nchi pamoja na uwajibikaji. Washiriki wa mhadhara huu uliohudhuriwa na Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete wametoa heshima zao kwa kukaa kimya kwa dakika moja, ikiwa ni ishara ya kumbukizi waliopoteza maisha katika ajali ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba Mei 21 mwaka 1996. Miaka 28 tangu kuzama kwa meli ya MV Bukoba iliyosababisha majonzi na simanzi hapa nchini na duniani kwa ujumla na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 800. Ripoti zinaonyesha kwamba taratibu za manunuzi na hadi meli hiyo kuingia majini hazikuzingatiwa na hivyo kusababisha meli hiyo kutokuwa imara kuingia majini.
Hatima ya MV Bukoba iliamuliwa alipotolewa amri kwamba mkataba wa ununuzi wake usainiwe, ingawa ulikuwa na dosari chungu mbovu. Wote tunajua ni kitu gani kilifuata. Tuliona awali kwamba baada ya meli kuzama, tume iliundwa ili kuchunguza chanzo cha ajali hiyo na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua, lakini ajali za meli ziliendelea kutokea. Maamuzi ya Rais ya kuendelea na mkataba wa kununua MV Bukoba pamoja na dosari zake na upinzani kutoka kwa wataalamu yalikuwa ni muhimu. Nguvu ya rais ya kufanya maamuzi kama hayo inatokana na katiba. Kama Profesa Ibrahimu Hamis anavyoeleza vizuri sana mwaka 1998, anasema na nukuu, leo ofisi ya rais inaweza kulinganishwa na mti mkubwa ambao majani yake yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba yanahatarisha maisha ya mti wenyewe. Mwisho wa kunukuu. Mchakato wa kufanya maamuzi nchini Tanzania unaathiriwa na katiba ambayo imetengenezwa kumzunguka rais, kuzunguka urais wenye nguvu sana. Kila sekta ya umma inalazimika kutegemea ofisi ya rais katika utendaji kazi wake. Hali kadhalika, ibara ya 37 katiba inasema kwamba na nukuu, rais atakuwa huru na hatalazimika kuchukua ushauri atakaopewa na mtu au mamlaka yoyote. Kwa hiyo uamuzi wa Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuunda tume ya mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 6 Aprili miaka 2012 ulitoa fursa adimu ya kuiangalia upya mamlaka makubwa ya rais pamoja na mambo mengine.
Baadhi ya washiriki wa mhadhara huo wamesisitiza taratibu za kitaalamu kuzingatiwa ili kuepuka ajali za kwenye maji kujirudia.
Tatizo la MV Bukoba lilianzia kwenye mkataba. Aliyesema saini mkataba ni rais wa nchi. Wewe utamwambia nini? Na katiba inaruhusu yeye kusikiliza au kutokusikiliza ushauri wako. Kwa hiyo nadhani, na pia amemalizia kwa kusema kwamba mchakato wa katiba turekebishe haya ili wataalam mawazo yao yawe juu ya wataalam wa kisiasa. Tunachokishauri ni kwamba utaalamu uzingatiwe. Wataalamu wengi wanaogopa kufukuzwa kazi. Wataalamu wengi washamjua kiongozi anataka nini. Kwa hiyo hata akisema yeye inakuwa haisaidii. Lakini hayo tunataka abadilike, tunataka katiba mpya ili iweke vizuri mambo kama hayo.
Mhadhara huo wa uprofesa ni wa kwanza kuwahi kufanyika kwa lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na umelenga kuleta mabadiliko katika sekta ya usafiri wa majini. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.